One Fidel Siraji alikuwa yuko hapo. Shikalo ameenda Ethiopia ama ni wapi?
Kirudi mara ya pili tusilaumiane, mkahojiane nje.
Ameenda Ethiopia. Yani tunaachilia yani more experienced players. Yani every season Bandari wao wanabadilisha, wana new players, hawaja gel kama hawa unaona hapa first 11 ambayo iko hapa hatujaizoea last season. Kwa hiyo ndio nakwambia Yanga atakana wajifikirie sana, kwa sababu every season hii Bandari inabadilisha players, hauwezi endelea na timu kama hiyo. Yanga ni ile wana retain the main players, alafu wanaongeza kikosi kila season. Hapo ndio wao wanawashindia Simba msimu kila msimu. Huwezi achilia wa player watano ama sita every season alafu expect upate result. Hiyo
Pengine kwa mpira ambao unaona leo kwa timu ya Yanga Africans, unaona akienda kuibuka na ushindi katika mechi ambayo ya mechi ile kutoka Simba Sports Club?
Mutampiga vibaya sana Simba. Ile mechi niliona juzi na Gor Mahia, mutampiga vibaya sana. Yaani kama hamutampiga tano kwenda juu sijui.
Kwa Simba anafungwa goli 5 kwenda juu.
Hawana game kabisa. Hawana game kabisa Simba. Kama game ni ile niliona juzi against Gor Mahia. Kama mtu aliangalia Gor Mahia na ile Simba, ukumbuke kuna kitu kimoja mfahamu uelewa wa Tanzania. Kenya tulikuwa banned 2 years katika football. Mpira wetu miaka ya nyuma iliyopita, Gor Mahia ama Bandari alikuwa haizi pigwa na Simba wala Yanga. Wajua ukiwa umekuwa banned na CAF na FIFA, huwa experienced players wengi wale wa international mwanzo wanatoka. Kina Khalid Aucho walikuja Yanga, ushaona maplayer wote walitoka. Nikawa ni local players ambao walikuwa pale. So 2 years kwa mpira kubaniwa huwa ni miaka mingi sana. Sasa hii ndo tunaanza kujiregelea tena, sasa tuanze kuregesha timu pale pale zilipokuwa. Unaelewa? So kwetu sisi ni advantage, na ikiwa Gor walicheza vile walivyocheza, walichezea Simba, na kama mliangalia game ya Simba jamaa, kipindi cha pili ile Gor ilikuwa inamiliki ule mpira kama 80%, hakuna kitu Simba anacheza. Je, wakija kucheza na hizi hii Yanga hii ya leo, si balaa hiyo jamani, ama ni urongo? Hapa itakuwa mazishi kwenda mbele hiyo next season, tusidanganyane. Wao watayarishe wali tu kwa kulisha wale waombolezaji.
Kwa Simba watayarishi wale tu.
Na watayarishe wali, hiyo ni hitima kwenda mbele mjomba.
Wali maharage.
Wali maharage asubuhi mahamri, maana watapigwa homa ndawe.
Kwa hiyo naambia mashabiki wa Simba kwamba kipigo kilikuwa kinaendelea kwao.
Ah, kipigo kwao kama kawaida hiyo.
Na wale ugali.
Hiyo yani ni kama ibada sasa ikuwa.
Kama mida ya swala
Eh.
Always mmefanya vizuri sana kiwanjani, lakini tumeona msanii kutoka Kenya pia amefanya vizuri sana katika tamasha hiyo leo.
lazima usikie adhana.
Pengine performance ya Zuchu mmeipokeaje nyinyi kama Wakenya sasa?
Achana na Zuchu nawe.
Mjomba
Hapo mlichemsha
Ng'ombe hapa.
Zuchu kule kwetu
huko, wacha nikwambie.
Hiyo wachia huru mjini.
Zuchu nyimbo zake zinasikizwa na watoto.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Zuchu.
Zuchu hatuwezi pale angalia.
Hilo kikweli, nyimbo zake zinasikizwa na watoto.
Perform finali lakini
Ah, perform
Angalia
Angalia wimbo wa taifa.
nini nawe.
Angalia mimi, angalia kama mimi Zuchu.
Bro, pale kama Yanga pale leo imechemsha pale kwa Zuchu tu. Huko kwingine kote kuko sawa.
Basi.
Pale kwa Zuchu ndio imechemsha.
Basi.
Wewe zileta msanii wa kike nawe hapa anakuja kutuimbia nyimbo za watoto, alafu sisi wanaume tukate tusikize.
Ifike mahali twasinzia.
Tusikize mwanamke sisi
Kikweli brother, kule kwetu Kenya watoto wadogo ndio wanapenda nyimbo za Zuchu.
Ati tusikize tu tuwacheza pia sisi. Ah, hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Maana Zuchu ukiangalia nyimbo zake nyingi zina utoto mwingi.
wachekechea yani
Ndio kaona kule Kenya
Kweli kabisa,
Ne, si watu waimba
alivyokuwa yuaimba watu walikuwa wanaimba
kweli kabisa,
nyimbo.
national anthem.
hata alikuwa
kweli kabisa, kweli kabisa.
Alafu yeye alifanya makosa. Unajua kuna vitu vingine
wakati anaimba sisi tumelala.
Wanatuletea mambo ya mapenzi uwanjani.
kuna vitu vingine ikiwa ni mambo ya siasa, chana wewe ukiwa msanii ambao unaitegemea.
Mbona jina nyasi?